Njegere. Ifahamu nyota yako, na leo tuko katika nyota ya mbuzi. Makala hii imeandaliwa na Mama Kavumo. Mama Kavumo anatibu kwa njia za tiba za asili, magonjwa sugu, lakini pia mikosi anaondoa, anasafisha nyota na kuleta nyota mvuto kabisa ambao ulipotea. Inaweza ikawa ni nyota ya biashara, nyota ya mapenzi, yeye anairejesha kuwa katika mvuto wake. Sasa cha kufanya ni kumpigia simu kupitia 0712 94 44 34, 0712 94 44 34. Tuitazame nyota hii ya mbuzi. Hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 22 Disemba na tarehe 20 Januari, au wenye majina yanayoanziwa na herufi J na V. Asili yao ni udongo. Siku yao ya bahati ni Jumamosi. Namba yao ya bahati ni namba 8. Malaika wake anaitwa Kasiel na jina anayetawala Jumamosi anaitwa Abu Nuhu. Rangi zao ni nyeusi na bluu iliyoiva. Wenye nyota hii wanashauriwa wapake rangi zifuatazo kwenye nyumba zao: rangi ya kahawia, lakini rangi ya kijivu na rangi nyeusi. Kwa hiyo kwenye biashara paka hii rangi, nyumbani kwako paka hii rangi. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za fedha, yani ile silver, pamoja na hudhurungi. Rangi inawapa uwezo wa kipato ni rangi ya samawi. Manukato yao ni yale yanayotokana na msonobari, maua yanayofanana na jamii ya choroko ama njegere hivi. Unaweza ukayatumia hayo manukato na mambo ya nyota yako yakaenda vizuri zaidi. Sasa kuna mambo ambayo yanapaswa kuyazingatia. Sifa ya nyota hii ni uongozi. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo ni kuwa wenye uchangamfu na furaha. Maadili yao ni uvumilivu, utiifu, ustahimilivu, kuratibu, kuandaa na uwezo wa kuona mbali zaidi. Matakwa yao ni kutawala, kusimamia na kuongoza. Tabia za kujiepusha nazo ni kutegemea kuwa mambo mabaya yatatokea, kuwa na masikitiko, kutokupenda mabadiliko na kupenda vitu na mali kupita kiasi. Sasa wenye nyota ya mbuzi wanapaswa washirikiane na kina nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota ya ng'ombe na mashuke. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za punda, kaa na mizani. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya ng'ombe. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya kaa. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya ng'ombe. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mashuke na mshale. Wana kipaji gani wenye nyota ya mbuzi? Wenye nyota ya mbuzi wana kipaji cha kuchambua mambo kidogo kidogo au kufuatilia kitu bila watu kujua na kupata ufumbuzi wa uhakika mwishowe. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Mbuzi wanapenda kuwajibika, ni wenye bidii ya kazi. Katika kazi yoyote watafanya hata kama ikiwa ni ya kipuuzi. Ni viumbe waaminifu sana, watu wenye ustahimilivu na wenye kuweza kuvumilia matatizo yote. Kwa upande mwingine ni watu wenye tamaa kubwa kimaisha na kimaendeleo, na kwa sababu ya kutekeleza malengo yao basi huwa wanakuwa wabinafsi na wenye uroho na uchu. Watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini aibu ikishaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha, kwa maana ya kwamba kwa vile wao ni waaminifu wanataka wapenzi wao waunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Lakini ni watu ambao wanaogopa sana kuachwa na wapenzi wao, hivyo basi huwa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Lakini tuangalie nyota hii ya mbuzi katika kazi na biashara. Wenye nyota ya mbuzi, kitu muhimu katika maisha yake ni kazi na maisha mazuri yanayoeleweka ambayo yako katika mpangilio wanaotaka wao. Ni watu ambao wanazingatia sana muda wa maisha na wana mpangilio maalum kwamba katika umri fulani awe amepata nini, awe na fedha kiasi gani. Ni wenye kupenda utekelezaji wa kazi wa hali ya juu, na wao wanapoagizwa hufanya hivyo hivyo. Kazi zao zinazowafaa ni zile za kutumia akili, kwa mfano uhandisi, usanifu, majengo, savea, kazi za serikali, siasa na daktari wa meno. Wana mavazi maalum na wao wanayopasa kuyavaa. Wenye nyota ya mbuzi wanatakiwa wavae nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi. Nguo hizo ziwe za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva, kitambaa kiwe cha kitani au cha ngozi. Nguo ziwe ni suti na ziambatane na saa za mkononi.
Magonjwa ya nyota ya mbuzi. Nyota hii inatawala mifupa, magoti na ngozi. Matatizo yao makubwa ya kiafya huwa yanasababishwa na muda mrefu ambao wanafanya kazi au kujishughulisha. Hii ni kwa sababu hawamwamini mtu mwingine afanye shughuli zao ambazo zina mipangilio ya muda mrefu, nguvu nyingi na akili hutumika. Maradhi yao mengi makubwa ni ugonjwa wa ngozi, matatizo ya magoti na maradhi ya mifupa. Kuna vyakula, lakini kuna nchi na miji ambayo wenye nyota ya mbuzi wanapaswa, kuna vyakula ambavyo wanapaswa wa vile ili ziendane na nyota zao, lakini pia kuna nchi na miji pia ambao wanatakiwa watembelee ambapo nyota yao inakuwa inang'aa zaidi huko. Mbuzi wanashauriwa wapende kula vyakula au matunda yafuatayo ambayo ndiyo yanatawaliwa na nyota yao. Wapende sana vyakula vya nazi na nyama yoyote. Vile vile wapendelee kula viazi vitamu na samaki gamba. Ili kupata mafanikio ya kinyota kwa watu wenye uwezo, wanashauriwa aidha waishi au watembelee miji au nchi zifuatazo ambazo inatawaliwa na nyota ya mbuzi. Kuna Brussels, Ubelgiji, kuna Oxford, Uingereza, au nchini Mexico pamoja na nchini India. Mafusho ya mbuzi ni miatun saila, ambayo hii unapaswa wachome siku ya Jumamosi kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Kama una maswali zaidi, unahitaji pia kupata matibabu ya kung'arisha nyota yako, mtafute sasa hivi Mama Kavumo kwa kumpigia simu namba 0712 94 44 34, 0712 94 44 30.